Yes, yo, yes, yo, mabibi na mabwana, yani ukiongelea kapo ambayo imeonekana wazi sasa hivi pia imegoma kabisa kuweka lile neno tumeachana ama lile neno tunaachana, basi ni kapo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni kama vile pia wameamua kufumba masikio yao, kuweka pamba masikioni, na wameamua pia kuyaziba kabisa macho yao kwamba hatuoni wala hatusikii, according to hivi vitu ambavyo pia vinakuwa vinaendelea kutokea na mambo mengine kama hizo. Unajua wamekuwa wakisemwa sana hivi juzi kati, pia Mange Kimambi amekuja kuibuka kumsema na ameongea mengi sana kwamba Diamond please usije ukathubutu pia kuzaa na Zuchu kwa sababu pia Zuchu hana good looking, hana muonekano mzuri kaa hivyo hapo. Sasa watu pia wamekuwa wakidiss muonekano wa Zuchu, watu wamekuwa wakiongelea vitu vya tofauti kuhusiana pia na Zuchu na Diamond Platnumz kwamba hawaendani au wa match. Mastori yamekuwa ni mengi sana, wakikandamiza watu wakiongea ya kwao, watu wakiongea vile ambavyo wanaona kaba kwa upande wao pia jinsi ambavyo inakuwa. Sasa ni kwa nini nasema wameamua kuziba masikio na wameamua pia kufumba jicho kabisa kwamba haya mambo wao wana yananilii tu kama ambavyo pia wamekuwa wakiyazungumza na kama ambavyo pia wamekuwa watu wakiyachukulia. Sasa Diamond ameamua kufumba jicho na ameamua kuweka pamba masikioni kwamba mimi sisikii chochote. Zuchu nimempenda mwenyewe, ni mpenzi wangu mwenyewe na ninampenda mwenyewe na mambo mengine kaa hizo hapo. Sasa wakiwa Arusha pale, ujue kabisa kwamba wapo Arusha kwa ajili ya Wasafi Festival. Kuna video clip ambayo imeonekana, imetengenezwa keki. Hiyo keki iliyotengenezwa imeandikwa Welcome Simba. Sasa kwenye hiyo keki, kwenye hiyo clip sasa ambayo inaonyesha hiyo keki, kuna namna fulani pia kuna sauti ambazo zinaonekana. Unaona eh? Kuna sauti ambayo inasikika pia, sauti ya bidada Zuchu ambaye pia anaongea kwa chini kabisa. Unaona zile bidada anaongea kwa chini kabisa kwamba baby, ameita baby, sauti ya Zuchu ambayo pia imemuita Diamond Platnumz kwamba baby, unaona zile. So ameamua kufumba jicho na kuachana na yote kwamba watu wamekuwa wakiongea, lakini wao wameona kabisa kwamba kwa upande wao bwana bado wataendelea kukaza na bado pia wataendelea kuwa wote kutokana pia tu na maisha ambavyo wao wamechagua kuyaishi. Sasa hiyo video clip ambayo ni keki, Diamond ameishare kwenye Insta story yake, ambapo baada ya kuishare kwenye Insta story yake inasikika sauti ya Zuchu ambayo inamuita pia romantic name, na kama nilivyokutajia hilo jina ambalo pia inamuita baby. Umeona eh? So imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia watu still wameendelea pia kusimama kidete, pia wakizungumza wakimwambia Diamond kwamba haendani ya match na Zuchu. So the time ni yeye kuamua pia kusimama kidete na mpenzi wake huyu hapa Zuchu. Zuchu ambaye pia watu wamemkandia mengi sana, lakini hata Mange Kimambi pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanapiga vita sana kwenye hii hapa kapo. So ni kapo ambayo imeamua pia kuvumilia na kusimama pia kwenye mambo yao. Utakumbuka Diamond ni mzee wa Totos, na napozungumzia pia kwamba ni mzee wa Totos, ukiangalia pia kuanzia mwanamke wake wa kwanza mpaka huyu wa sasa hivi ambaye ni Zuchu, ukiangalia pia hata muonekano ni tofauti kabisa, kuanzia wale akina Penny enzi zile, akina Jokate, akina Wema Sepetu, unaona akina Zari, ukija mpaka kurudi tena kwa kina Tanasha Donna. Sasa alipokuja kuangukia kwa Zuchu, watu wamekuwa wakileta doubt sana. Sasa kutokana pia na Diamond the way ambavyo anamweka karibu Zuchu, yeye Mondi anavyomweka karibu Zuchu, imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia linaonesha wazi ana msimamo wake, na msimamo wake pia umesimama vile vile, upo straight, yani kwamba hataki kusikiliza la mtu wala hataki kusikiliza watu wanasema nini. Hivyo ndio kitu ambacho pia nimekiona katika kapo hii. Ni kapo ambayo pia imesimama kidete, ni kapo ambayo imesimama moja kwa moja pia yenyewe ikionyesha wazi kwamba wao ni wao na wao wanapendana wao kama wao. Nitakurudisha nyuma kidogo ambapo mwanadada Mange juzi kati hapa akati anazungumza kuhusiana pia na Alikiba, alikuwa anampa warning Alikiba, amempa warning kuhusiana pia na kumpatia talaka yake Bi Amina ambaye pia alikuwa mke wake, ni mzazi mwenzake, ambapo pia Mange alipata jeuri ya kufanya hivi kwa sababu pia kuna video clip ambazo zimetembea zikimuonesha Alikiba yupo anasherehekea birthday pamoja na bidada ambaye pia anasherehekea birthday pamoja na bidada ambaye ni Video Vixen kwa sasa hivi, and of course pia huyo Video Vixen ndio inasemekana kwamba sasa hivi ana date na Alikiba. Sasa Mange yeye akaja akazungumza na akaongea mambo pale kwamba Alikiba please, chonde chonde mpatie talaka Bi Amina, afu kisha mpatia Bi Amina, endelea na mambo yako. Sasa wakati anaongea yale, akaisindikizia sasa na caption kumkumbusha kitu Diamond Platnumz, ambapo akamkumbusha Diamond kitu kwamba umemwona mwenzako Alikiba visu ambavyo anaving'oa na ndio maana pia anapata watoto wakali. So chonde chonde usije ukazaa na Zuchu. Umeona? Akawa amemkumbusha hivyo na amemsisitizia hivyo, na ndio maana nimekurudisha nyuma kidogo hapo juzi kati, kitu ambacho Mange amekizungumza kuhusiana pia na Diamond kuwa pia na mtoto mkali ama watoto wakali kama ambavyo pia Alikiba amekuwa akipita na watoto wakali. Of course huyo Video Vixen, she's so pretty, yuko vizuri sana. Yani ukiangalia ukiacha tu mauno ambayo anayakata. Sasa watu pia nao wamekuwa wakiendelea kuhusanisha muonekano wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwamba sio pigo zake kabisa, yani sio level zake kabisa. Lakini sasa Simba la Masimba Dangote yeye ameona ai, sio kweli bana, mimi ninachokipenda ndio hicho na nina msimamo wangu, na ndio maana pia hiyo video clip ambayo Simba ametua pale Arusha kwa ajili ya Wasafi Festival na ameipost hiyo video clip ambayo kwa mbali kabisa kwa nyuma inasikika sauti ya mwanadada Zuchu ambaye anamuita romantic name. Kuna kitu alikuwa anamuelekeza, lakini akaanza kwanza kumuita baby, moja mbili tatu, akawa anamuelekeza jambo pale, na hii inaonyesha wazi msimamo wa Diamond kuwa na Zuchu, na hii inaweka wazi pia kwamba yeye anachokipenda ndo hicho ambacho pia anakiona kinafaa kwa upande wake, na yeye ambacho anakipenda ndo hicho ambacho anakisimamia. Amekuwa na msimamo wa kidete kwa sababu pia kuna watu washamkandia sana Zuchu kuhusiana pia na muonekano wake. Wapo ambao washaongea kuhusiana pia na kwamba hana the big boot ama makalio makubwa. Watu washakandia sana na Zuchu ashakuwajibu sana ambao wanaongea hivyo kwamba ana kifua cha kawaida, lakini pia Simba ama Zuchu mwenyewe ashakuzungumza kwamba Diamond kwangu hajafuata makalio, amekipenda kifua. Na utakumbuka hivi juzi Zuchu ameposti picha zake mpya alizokuwa kwenye show pale Iringa pale alipokuwa anafanya show, kuna shabiki pia akawa amemkumbusha kitu kwamba ukitoka hapo baada ya mapumziko usisahau kwenda Mloganzila. Utakumbuka Mloganzila ni hospitali sasa hivi ya kwanza kabisa Tanzania ambayo inafanya pia niseme ni surgery ambayo inaongeza pia maziwa, inaongeza pia hips na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wamekuwa wakiongea hivyo, lakini pia Mondi ameonyesha wazi ana msimamo wake dhahiri, na juzi kati pia na yeye alipokuwa pale pale kwenye stage ya Wasafi Festival alikuwa anafanya freestyle jukwaani anapoperform. Baada ya kufanya freestyle akawa pia ametaja tena kifua cha Zuchu kwamba anakiaminia sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hii imeonyesha wazi kwamba Diamond hawezi kupangiwa na mtu, na ni kapu ambayo pia imegoma kabisa kusikiliza watu na hawataki kusikiliza wale yale ambayo pia wanayaongea, na mwisho wa siku pia bado mambo zinaendelea kutaradadi na mambo pia zinaendelea kuwa mukidi mukide. Yo, unaitazama hii hapa inaitwa Marjo Media. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada.